Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo. Na leo bwana, ikiwa ni Septemba 15, siku moja tu yamesalia masaa machache kabla ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, kwa maana mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga kwenye ngao ya jamii, kuashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya soka ya NBC kwa msimu wa 25-26. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Basi nipo hapa na Mwayombo kwa ajili ya kuzungumza habari hizi kiundani. Lakini pia taarifa nyingine kubwa ambayo tumeipokea muda mchache uliopita ni kwamba klabu ya soka ya Simba bwana imepigwa faini ya kiasi cha dola za Kimarekani 35,000, dola 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 135 za Kitanzania kwa kosa ambalo mashabiki walilifanya kwa kuingia uwanjani katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo dhidi ya kina Mabululu. Muda kidogo umepita, lakini mambo yalikuwa bado yanapikwa, na leo taarifa imetoka na barua rasmi kutoka CAF imewataka mashabiki wa Simba, imeitaka klabu ya soka ya Simba kucheza mchezo wake mmoja wa kimataifa nyumbani pasipokuwa na mashabiki. Na hii imekuwa ni mara ya pili kwa upande wa klabu ya soka ya Simba kukumbana na adhabu hii, ambapo tulishuhudia pia katika mchezo dhidi ya CS Sfaxien, mashabiki waliweza kufanya vurugu ambazo zilipelekea wao ama klabu ya Simba kupigwa rungu na CAF. Walipigwa faini, lakini pia walizuiliwa kuingia uwanjani katika mchezo wa mwisho dhidi ya CS Constantine katika hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Sasa nipo na Mwayombo hapa, tutakwenda kujadili habari hizo kiundani, lakini pia tunafahamu kwamba juzi hapa kulikuwa kuna matamasha Simba Day pamoja na kilele cha wiki ya wananchi ambayo ilifanyika pale, zote zilifanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yalikwenda vipi, lakini ni kitu gani ambacho kilijiri huko? Basi tutakwenda kudiskasi kiundani zaidi. Bwana Mwayombo, uko sawa sawa?
Fresh.
Asubuhi asubuhi tu unaamka unakutana na kesi.
Mm.
Rungu limewaangukia wana Simba, mambo yamekuwa mabaya kwa upande wao.
Mm. Mm.
Imekuwa ni mara ya pili ndani ya muda mfupi Simba kukumbana na adhabu kama hii. Kwa upande wako umeipokeaje taarifa hiyo, lakini pia tuambie ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kile ambacho kimefanywa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba?
Kwanza Simba kufungiwa na CAF ni alama mbaya ndani ya klabu yao, sababu Simba imesha kushinda tuzo ya mashabiki bora, unakumbuka vizuri sana kipindi, yes, imesha kuchukua hii tuzo kwenye michuano ya African Football League AFL.
Ndio. Ndio. Yes.
Simba ilichukua tuzo ya klabu yenye mashabiki bora Afrika, lakini baada ya ile tuzo unaweza kusema imewalevya. Sasa baada ya pale Simba imekuwa timu ya fujo.
Ndio.
Yes, msimu uliopita Simba mchezo mmoja wa kuingiza mashabiki nakumbuka dhidi ya Sfaxien, no, dhidi ya Constantine, yes, katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yes. Dhidi ya Constantine. Yes.
Leo wanarudi tena kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Gaborone United wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Simba hairuhusiwi tena kuingiza mashabiki, inafungiwa na kupigwa faini, inakuwa ni euro 50,000, dola 50,000 sawa na milioni 135 za Kitanzania.
Ni dola 50,000, yes. Ndio.
Sio jambo zuri. Yes, yani Simba hii adhabu ni alama mbaya. Yani Simba kufungiwa na CAF wakati huu ni alama mbaya kwa upande wao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki wa Simba wajitathmini, uongozi wa Simba uongee na mashabiki wao, wapite kwenye njia sahihi.
Okay.
Kutoka kushinda tuzo ya mashabiki bora Afrika, mashabiki ambao wanaisupport timu yao.
Ndio.
Nakumbuka hata Pitso Mosimane wakati Miquissone anawafunga Simba miaka ile, yes, anawafunga Al Ahly hapa miaka ile, alisema Simba yani ina mashabiki bora sana.
Anawafunga Al Ahly.
Nakumbuka alisema kwanza ni mnakuwa muelewani mkiwa uwanjani pale, yani kelele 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 kelele.
Ndio. Kwa sababu ya kelele za mashabiki wa Simba.
Sasa pata picha hapo, kutoka kusifiwa, kutoka kuonekana mashabiki bora Afrika, kupokea tuzo, leo hii mnafungiwa.
Ndio. Kupokea tuzo.
Sio jambo la kuvutia, yani hili ni jambo baya sana kwa mpira wa nchi yetu na kwa klabu ya Simba. Simba wajiangalie sana. Yes, kwa sababu ishu kama hizi hasa mwisho wa siku CAF watawachukulia kawaida, utaona ile klabu ya Simba kufanya makosa ni kawaida.
Sawa. Kumbe fujo, wao ni watu wa fujo.
Yes. Yes, kwa hiyo mtakuta kitu kidogo adhabu, kitu kidogo adhabu, kitu kidogo adhabu.
Mmepigwa nyundo. Nyundo.
Alafu kumbukeni CAF ni kubwa kuliko Simba.
Kabisa.
CAF ndio wenye mpira.
Ndio.
CAF yani hawaiangalii labda Simba usoni kwa sababu bana wewe si tukusaidia ufanye hivi, umefika nafasi ya tano, umefika no.
Umefika nafasi ya 5 CAF.
Wao wakiamua kukupiga bani na kupiga bani tu kaka. Kwa hiyo to me hii ni habari mbaya sana kwa upande wa Simba, kwa klabu ya Simba, na ni habari mbaya kwa nchi yetu.
Sawa sawa.
Maanake CV yetu inakuwa inachafuka sasa.
Sawa sawa. Tulishuhudia pia katika mchezo ule dhidi ya Sfaxien ambapo walifanya vurugu ambazo ziliwapelekea pia kulipa faini, na mchezo wa fainali wakaenda mchezo wa mwisho dhidi ya Constantine wakauangalia kwenye bandaumiza pamoja na kwenye ule uwanja wa Mwembe Yanga pale baada ya kuzuiliwa kuingia uwanjani kwenye mchezo husika. Pengine kwa upande wako sasa, ni kipi ambacho unawashauri mashabiki wa Simba, lakini pia ni kipi ambacho viongozi wa Simba wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba hali kama hii haijirudii? Ni kwa namna gani wanaweza kuwadhibiti mashabiki wao?
Jambo la kwanza mimi Simba nachoweza kuambia, tayari wameandika alama mbaya kwenye mpira wa Afrika kwa mashabiki.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Sasa wanapofungiwa na CAF kuingiza mashabiki mechi mbili, mechi ya pili ndani ya misimu miwili, yes, mwaka mmoja ndani ya mwaka huu 2025 mechi mbili za CAF wanacheza bila mashabiki nyumbani.
Mwaka mmoja.
Hii tayari ni alama mbaya kwa upande wao. Sasa wakumbuke ile miaka ya nyuma alikuwaje Simba, eh?
Yes.
Waliweza kuchukua tuzo ya Afrika, unakumbuka Salumu, waliweza kuchukua tuzo ya mashabiki bora kwenye michuano ya AFL. Sasa kama waliweza kuchukua tuzo kipindi kile, basi wakumbuke walipita njia gani kwenda kuchukua tuzo. Manake hawakuwa na fujo yoyote. Walikuwa wapo smart, wamenyoka, wanaishabikia timu yao, hawamuumizi mtu mwingine. Lakini leo wameondoka kule, wameingia katika mfumo wa kuanza kuziumiza timu zingine, Salumu. Kwa hiyo sasa wao kama Simba wajitathmini, wakae chini, wazungumze wenyewe kwanza, maana najua mashabiki wa Simba kuna viongozi wa mashabiki kuna mwenyekiti wa timu ambaye yupo upande wa wanachama huku.
wapo,
Yes, kuna viongozi wale wengine kina Crescentus Magoli ambao wameingia juzi juzi, yes, kina Barbara Gonzalez. Waongee na mashabiki wao, waambie bana, tumesha kuchukua tuzo ile ya mashabiki bora hapa Afrika.
Ndio.
Sasa hatutaki kurudia makosa. Yes, mmeshafanya makosa mara mbili msimu uliopita, basi msimu huu tujitahidi tupite katika njia inayostahili, kwa sababu Simba itapoendelea kufanya makosa mengi, mwisho wa siku watawachukulia kitu cha kawaida. Ni kama zile timu kama Sfaxien Yes, kina Etoile du Sahel, kina Esperance, wale wameshazoea, unajua.
za Uarabuni zile.
Sasa CAF watawachukulia hivyo hivyo bwana, Hawa ni watu wa fujo kwa kila kitu.
Hawa watu wa fujo.
Mnakuwa mwisho wa siku mnajikuta mnajitengenezea mazingira magumu. Kwa mimi rai yangu kwa mashabiki wa Simba, wasirudie tena makosa ambayo wameyafanya msimu uliopita.
Ndio,
Msimu huu wawe wamenyoka, hata kama matokeo yanakuwa mabaya upande wao.
Sawa, unadhani kuna kitu kinakwenda kupungua sasa kwa upande wa timu yao kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United? Maana wanaanzia ugenini, wakirudi sasa wachezaji wanakuja kucheza behind the closed doors, kwa maana wanakuja kucheza kwenye mechi kwenye uwanja ambao hakuna mashabiki. Unaamini kuna kitu ambacho kinakwenda, kuna namna timu inakwenda kuathirika kukosekana kwa mashabiki wao?
Ukweli ni kwamba Simba ikicheza nyumbani Benjamin Mkapa, wapinzani wengi wamekuwa wakiogopa Simba pale wakiwa na mashabiki, kwa sababu wanajua mashabiki wa Simba wana wazimu wa soka na wanaipa support timu yao kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kama Simba atacheza nyumbani akiwa hana mashabiki wowote wale, manake kuna kitu kitapungua kidogo, yaani mchezaji yule wa 12 atapungua.
Ndio.
Lakini hii haiathiri matokeo ya Simba. Yes, Simba tamfunga tu Gaborone nyumbani. Yes, kwa ubora wa wachezaji alionao, kwa quality alionayo, kwa uzoefu wa kocha ambaye yupo pale Simba.
Ndio.
Fadlu Davids ameshacheza fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Ina maana sio mgeni. Kwa hiyo to me naamini Simba kushinda mechi itakuwa ni kitu cha kawaida. Simba atashinda huo mchezo kwa sababu yes, unakumbuka hata kipindi kile Constantine Simba hakuwa na mashabiki.
Ndio.
Lakini si alishinda hapa Alishinda 2-0.
2-2.
Kipindi cha kwanza hakuwa na goli, kipindi cha pili akapiga mpira mkubwa, akaibuka na ushindi. Mwisho wa siku timu ikaenda katika hatua nzuri ama ikaongoza kundi. Kwa hiyo hata huu mchezo nauchukulia hivyo. Yes, wameshaikuja hapa kina Vita Club kipindi kile, mashabiki wanaruhusiwa wachache, pia walipigwa magoli mengi tu. Lakini yote kwa yote, mashabiki wa Simba watambue wamekosa burudani kwa sababu ya makosa wao, makosa yao. Yani pale Simba hakuna mtu mwingine wa kulaumiwa, ni zaidi ya mashabiki wenyewe walifanya makosa. Yale makosa sasa, yes, makosa yamefanya waadhibiwe, waikose timu yao. Yes, kwa sababu kesho si wanaenda kuangalia mechi ya dabi. Sasa hiyo siku wangekuwa na nafasi nyingine ya kuiona timu yao. Sasa Salumu, timu yako unaipenda, imesajili vizuri na wachezaji wakubwa, mechi ya Champions League, mechi michuano mikubwa hapa Afrika, wewe unafungiwa, sio jambo zuri. Kwa hiyo to me atapungua tu yule mchezaji wa 12 nje ya uwanja, lakini bado naipa nafasi kubwa Simba kufanya vizuri kwa sababu ya ubora wa wachezaji walionao na uwezo wa wachezaji wao ambao watawasupport sasa kwa kupitia television,
Okay, ambao watawasapoti.
Yes, kupitia television.
Yes, television. Sawa sawa bwana.